Maji, tukiachana na hayo, ule msafara wa Radio Maisha ulikamilisha ziara yake katika eneo la mlima wa Kenya hii leo, ambapo wenyeji wa maeneo hayo waliweza kuhamasishwa kuhusu bidhaa na huduma ambazo zinapatikana chini ya mwamvuli wa kampuni ya Standard Group. Mashabiki vilevile walipata fursa ya kutangamana na watangazaji maarufu ambao waliwasisimua wapenzi wa muziki chapa reggae usiku kucha. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei awali alikutana na gavana wa Meru Peter Munya na kuweza kujadiliana mawili matatu kuhusu namna ya kukuza pembe zote za nchi.
Mashabiki wa kipindi maarufu cha Radio Maisha Reggae Splash ambacho hukujia kila Jumapili kutoka saa 7 hadi saa 10 walifurika katika kilabu cha Simba Wells Meru kuonana ana kwa ana na watangazaji wao Mohammed Ali wa Jicho Pevu, Mate Tongola na DJ Parties. Walinengwa viungo na kustaarabika kwa muziki wa reggae, roots na dancehall, hakuna aliyetaka kupitwa. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei hakuachwa nyuma, kwani alihudhuria hafla hiyo akiandamana na wakurugenzi na wafanyikazi wengine wa Standard Group. Katika mpango wa kuwahamasisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya, msafara wa Radio Maisha ulianzia Nyeri Jumamosi na kuelekea maeneo ya Kirinyaga, Nyahururu, Nanyuki, Isiolo na Embu. Waendeshaji wa bodaboda walikabidhiwa zawadi na huyu dada alijishindia kitita cha shilingi 25,000 na kuachwa na tabasamu. Msafara ulimalizia shughuli zake leo maeneo ya Tharaka Nithi na Embu ambapo wenyeji walifurahia kukutana na watangazaji wapendwa wa Radio Maisha. Akikutana na gavana wa Meru Peter Munya, Shollei alisisitiza kuwa kampuni ya Standard Group itaendelea kumulika na kuangazia masuala ya kaunti ili kukuza ustawi wa pembe zote za nchi. Kampuni ya Standard Group ikiwa na matawi kama gazeti la Standard, runinga ya KTN, redio ya Radio Maisha na zinginezo, itaendelea kukujuza yote yanayochipuka sawia na tumbuizo safi kabisa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Meru.